Habari gani mpenzi mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV, ni siku nyingine tena ambao Mwenyezi Mungu ametujalia mimi na wewe tukutane tena kwenye kipindi chetu, kipindi pendwa kabisa, kipindi cha tiba asilia, kipindi ambacho kinakupa wewe nafasi ya kuyajua mengi kupitia tiba asilia, lakini pia kuyajua mengi ambayo yanahusiana na maradhi ambayo yamekuwa yakitusumbua, lakini kujua ni jinsi gani unaweza kujitibu au ni jinsi gani unaweza kutibiwa kwa mtabibu Sultan Mitimingi. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakikusumbua wewe, unahitaji suluhisho, unahitaji kutibu au matatizo. Siku ya leo nimekuja na dawa nyingine tena, ambao hii dawa ni dawa ambayo itaenda kukusaidia wewe. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiuliza ni jinsi gani tunaweza kutibiwa maradhi fulani, baadhi ya maradhi fulani yananisumbua, kuna hiki kinanisumbua. Kadri siku zinavyoenda nitakuwa nikikueleza jinsi gani unaweza kutibiwa, lakini pia kama nitakuwa sijafikia somo hilo kwa wakati huo, unaweza kupiga simu wewe mwenyewe ukasema shida yako na ukasaidiwa kupitia mtabibu Sultan Mitimingi. Na siku leo nimekwambia nimekuletea dawa nyingine ambayo inaenda kukusaidia wewe kuondokana na mashaitani, majini wabaya ambao wamekuwa wakikusumbua. Hii dawa inaitwa Subiani Syrup. Ni dawa ambao imesomewa kisomo cha Lukia. Hii dawa inaenda kukusaidia wewe kutibu maradhi ambayo yanahusiana na mashetani, maradhi ambayo yanahusiana na majini. Dawa itakusaidia wewe kulingana na vile ambavyo shida yako ipo. Sawa. Kwa mfano hii dawa, kuna mtu ana uchawi wa kutupiwa. Kuna uchawi wa kutupiwa. Hii dawa inaweza kufukuza uchawi huo na kuondoa kabisa na ukapona. Lakini pia kuna mtu mwingine yeye uchawi aliukanyaga njiani pasipo kujua, alikanyaga uchawi. Hii dawa inaweza kukusaidia. Hii Subihani Syrup inaweza kukusaidia. Lakini pia hii dawa ina uwezo wa kumfukuza jini subihani. Kama una jini subihani anakusumbua, hii dawa inaweza kumfukuza. Lakini pia hapo hapo kuna jini ambaye amekuwa akiwasumbua watu wengi, pia anaweza kuharibu hata ndoa yako, jini mahaba. Nafikiri unamjua jini mahaba, kwenye somo lililopita tayari tushamuelezea. Sasa hii dawa inaweza kukusaidia wewe kumuondoa huyo jini mahaba. Hii dawa nimekwambia inaitwa Subiani Syrup na imefanyiwa kisomo cha Lukia. Sasa hii dawa pia inaweza kuondoa uchawi, inahadhibu majini, mashaitani ambayo yamekuwa yakikusumbua. Kwa mfano, kunaye jini makata anaweza kuadhibiwa na hii dawa, lakini pia subihani anaadhibiwa na hii dawa, jini mahaba nimekwambia anaadhibiwa na hii, lakini pia shetani jalushi anaweza kuadhibiwa na hii dawa, lakini pia degedege inaweza kuondolewa na hii dawa. Nimekwambia tena na kukumbusha, hii ni dawa ambayo inaitwa Subiani Syrup. Sasa unaweza kuipataje Subiani Syrup? Dawa ya Subiani Syrup unaweza kuipata kwa mtabibu Sultan Mitimingi, ambaye ukipiga simu kutoka nchi yoyote, nikukumbushe kwamba mtabibu huyu anatibu kwa njia ya dua, lakini pia njia ya tiba asilia kwa kutumia mitishamba, kutumia dawa ambazo zimetengenezwa kwa mitishamba, dawa ambazo zimefanyiwa visomo. Mtabibu huyu Sultan Mitimingi anatibu kwa njia hiyo. Sasa unaweza kutibiwa ukiwa nchi yoyote ile, sawa, hapa duniani. Unampataje mtabibu? Unaweza kumpigia simu kupitia namba 0753 26 61 mwisho 39. Nitarudia tena kwa utaratibu kabisa, 0753 26 61 39 mwisho. Lakini pia anayo namba nyingine ambayo unaweza kumpata kwa uzuri kabisa, namba ya 0672 55 88 69. Namba hizo unaweza kumpata mtabibu Sultan Mitimingi ambaye atakusaidia wewe kutibu matatizo ambayo uko nayo, kukutibu maradhi ambayo uko nayo. Nikukumbushe pia kuendelea kufuatilia vipindi hivi, maana nitakuwa nikikuletea masomo mbalimbali ambayo yatakusaidia wewe kujua jinsi gani unaweza kutibiwa, kujua jinsi gani utamsaidia jirani yako ambaye ana maradhi anamsumbua, kujua jinsi gani utamtibia ndugu yako, au wewe mwenyewe una matatizo ambayo yanakusumbua, kujua jinsi gani unaweza kujitibu. Sasa subscribe channel yetu. Mtabibu Sultan Mitimingi yupo kwa ajili ya kukusaidia wewe, yupo kwa ajili ya kukutibia wewe ambaye umekuwa ukisumbuka na maradhi mengi sana, ambaye umekuwa ukisumbuliwa na matatizo mbalimbali, matatizo ambayo yanahusiana na majini, mashetani, lakini pia uchawi.